Wadau wa uchaguzi nchini wameeleza kuridhishwa na namna uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ulivyofanyika licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa kuanzia kwenye vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wananchi ambao ndio wapiga kura. Fred Mwanjala anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kitaifa kujadili masuala hasi na chanya yaliyojitokeza katika uchaguzi mkuu huo ulioratibiwa kwa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Mpango wa Utafiti na Elimu ya Demokrasia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam REDET, na kuwakutanisha wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye hotuba yake ilisomwa na Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Harrison Mwakyembe, amezungumzia masuala kadhaa ikiwemo demokrasia za aina nyingi, hususan ya uwakilishi na shirikishi katika kuleta tija, uchaguzi huru na haki, pamoja na ulinganisho wa demokrasia za dunia, na kuonyesha kuwa nafasi ya Tanzania siyo mbaya, ingawa bado kuna mambo ya kufanya ili kuiboresha.
Ndugu zetu, msiishie tu kuangalia chaguzi za ndani, bali mwanze kujipanga kama taasisi, sio moja moja, kama taasisi kwenda kuangalia chaguzi nje ya nchi, nje ya ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika, na ikiwezekana hata nje ya bara la Afrika. Hivyo hiyo itawapa uzoefu mpana na uwezo wa kulinganisha chaguzi zetu na chaguzi nyingine zinazofanyika kwingineko.
Msajili wa vyama vya siasa Francis Mutungi ameeleza kuridhishwa na hali ya mambo ilivyokuwa katika uchaguzi huo, ikiwemo hatua ya baadhi ya vyama vya siasa kusitisha matumizi ya vikundi vya ulinzi aliyosema kuna wakati vilisababisha hali ya sintofahamu, lakini baadaye vikaheshimu vyombo vilivyopewa mamlaka ya ulinzi wa usalama na wa raia na mali zao, ikiwemo jeshi la polisi.
Mtakumbuka kulikuwa na kipindi hii hali ilikuwa imeleta hali tete sana, na mpaka watu wakahofia kwamba kungetokea machafuko na nini, lakini nashukuru vyama vya siasa kwa hilo waliweza kukubali na kusikiliza kilio cha jamii, vikundi vyao vyote wakaviweka chini. Sasa nataka kusema wasiishie tu hapo, warekebishe katiba zao na kuondoa kabisa hiyo sintofahamu ambayo ingeliweza kuleta figisu figisu.
Mzungumzaji mkuu katika mkutano huo, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba, ambaye licha masuala chanya alizungumzia masuala hasi katika uchaguzi mkuu huo, ikiwemo rushwa aliyosema mchakato wa uchaguzi hususan ndani ya CCM ilikuwa ni sawa na biashara, ambapo mwenye mtaji alifanya biashara hiyo, lakini pia matumizi ya lugha chafu, ukabila na ukanda.
Katika miaka miwili mitatu kabla ya uchaguzi, kulikuwa na matukio ambayo yalijenga hamasa. Mwaka 2012, 2013 kulikuwa na mjadala mzito kwenye mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Umeeleza umuhimu wa uangalizi wa ndani kwa sababu wanakuwa wanaelewa mazingira ya nchi, wanakaa zaidi katika nchi, hawaangalii tu kitendo kimoja na kuondoka kama wale wa nje walivyo. Kwa hiyo inabidi wafanye kazi nzuri, lakini lazima waangalie maslahi ya nchi ili kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, inakuwa na maendeleo na inakuwa na amani.
Mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatarajiwa kuja na mapendekezo mahususi ya namna bora ya kuondoa dosari, mapungufu na kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika chaguzi katika taifa letu.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam,